Asanteni sana. Turkana maata. Maata. Kiaka pe. Vijana ria. Vijana ra. Vijana tibim. Wazee tialala. Warembo ha. Wamama mwe. Asanteni sana. Asanteni sana. His Excellency the fifth President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga, Waziri Bwana Munyes, Mr. Kamanda ambaye ni kiongozi wetu kule Nairobi, leader wangu katika bunge Bwana Junet Mohamed, Mheshimiwa Mishi, Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Teddy Mwambire, Mheshimiwa Jeremiah, pamoja na MCAs wote na waheshimiwa wote na wananchi mpo hapa. Nataka kuwapatia jambo. Jambo la kwanza ni juu ya BBI. Na tunasema ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Hebu rudia hiyo, ni baba kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Hapa leo tumekuja tuwaone watu wa Turkana. Na hii mambo ya BBI kwa watu wa Turkana, katika kaunti ya Turkana pesa itaongezwa kutoka 15% kwenda mpaka 35%. Inamaanisha ya kwamba kama hatuna barabara ama pesa hazikukuwa zinatosha ya kujenga barabara, mabarabara zitajengwa, mashule zitajengwa, mahospitali zitajengwa, vijana wetu watapata kazi, na vijana wetu wa university pia watapewa muda ya kulipa HELB. Wakishamaliza watapata kazi, kisha wachukue miaka 4 ya kulipa hiyo HELB baadaye. Kwa hivyo BBI ndiyo bridge ambayo itatutoa kwenye umaskini. BBI itatutoa kwenye ufukara. BBI itatutoa kwenye pettiness hizi ambazo zinaletwa hapa na Ruto. Nyinyi ni wafugaji, mnafuga mifugo na mnataka mfanye biashara, muuze nyama, si ni ukweli? Niwaulize, mnaweza weka ng'ombe kwa wheelbarrow muendeshe mpaka Nairobi muuze hiyo ng'ombe? Vijana ria! Vijana ra! Vijana tibim! Warembo ha! Wamama mwe. Kwa hivyo huyu jamaa kama ako serious, awaletee malori hapa. Hizo lori ndizo zibebe mifugo, zibebe nyama kupeleka Nairobi. Jambo nyingine, hapa Turkana, Mungu amewabariki. Mko na mafuta, mko na oil, si ni ukweli? Na huyu jamaa wetu, mahali popote anapopita, mkono yake iko na glue. Mkono yake na mwili yake iko na gum. Alipopita Kimwarer, pesa iliingia kwa mfuko. Alipopita Arror Dam, pesa yote iliingia kwa mfuko. Alipopita pale Weston Hotel, ambaye ni public utility, pesa iliingia kwa mfuko ya nyuma. Alipoenda kwa shule, mtu ambaye anaiba mpaka land ya shule, anataka watoto wetu waendeshe wheelbarrow, hataki watoto wetu wasomeshwe. Mtamkubali? Alienda akachukua hiyo pesa akaweka kwa mfuko. Na mimi nawaonya watu wa Turkana, huyu jamaa mkimkubalia aingie Turkana, atakunywa mafuta yenyu yote. Vijana ria, vijana tibim, Turkana tialala. Kwa hivyo mimi naomba Mwenyezi Mungu, mimi ni mtoto wako Mwenyezi Mungu, nisikize tafadhali. 2022 Mwenyezi Mungu, patia Raila Amolo Odinga rais wa Kenya. Na tena Mwenyezi Mungu pia nakuomba, Pia usisahau Ruto. Tafadhali mpatie opposition leader. Asanteni sana.
Okay.